Kuna bwana mmoja alienda kwa kinyozi kunyoa, na kama tunavyosema kinyozi furaha yake ni kukuzungumzisha ili usilale. Ukilala umempa kazi ya kunyoa na kulibeba bitwa lako lile alizungushe huku. Sasa inabidi yeye akupigishe story, angalau abaki na ile kazi moja tu ya kulima kichwa, lakini usimpe kazi ya kulibeba jitwa lako hilo. Sasa yule kinyozi akawa ni mtu mulhid, anapinga hata kuweko kwa Mungu. Akamwambia yule bwana, mzee, mimi nitakuuliza swali, wewe uonaje ulimwengu unavyoenda? Mzee akaanza, ulimwengu enda vibaya bwana, matatizo ya kila aina, njaa, hakuna kazi, magonjwa, vita ulimwenguni. Akataja, akamwambia, sasa mzee, ingekuwa nyumbani kwako wewe ungekubali wanao walale njaa? Wewe uko nyumbani ungekubali wanao wapigane waangalie tu? Singekubali. Ungekubali matatizo haya? Singekubali. Basi kama kuna Mungu, hawa watu wote ulimwengu ni wake, mbona huu uharibifu ulioko ulimwenguni Mungu ameuachia? We uone hakuna Mungu? Huyu bwana amezunguka na ubao, kafiri mkubwa. Kasirika, kata ubao, katoka na mahasira, amenyolewa nusu. Akifika nje asema, sasa nitaonekana mwandozimu mimi, si yule sasa. Hey, ikabidi akae kwanza, hawezi kutembea alivyo. Bahati mzuri akapita bwana mmoja wazimu wazimu hivi, masharubu mpaka kwenye midomo na nini, manywele mchafu mchafu. Akamshika mkono yule, amwambia wewe, akamwambia njoo nikununulie chakula. Akamnunulia mkate na soda, akamshika mkono mpaka kwa kinyozi. Akamwambia kinyozi, mimi hapa mjini mmeamini hakuna vinyozi. Akamwambia na sisi? Akamwambia nyinyi si vinyozi. Mwangalie alivyo, kama kulikuwa na kinyozi kungebaki mtu kama huyu? Angalia alivyo huyu. Akamwambia ni yeye mwenyewe hata kikuja, kija sisi tutamrekebisha. Akamwambia na Allah yuko, sisi tumekataa kurudi kwake. Tukirudi kwa Allah, Allah atarekebisha yote, lakini sisi tumekataa kurudi kwa Allah. Fafirru ila Allah, Allah sema rudini kwake, kimbilieni kwa. Tumekataa, ndio hali hizi ngumu ziliopo. Ni sisi, sio kwamba Allah hayupo. Kama huyu kinyozi kiko wazi, duka liko wazi la kinyozi, lakini kwa kuwa hakuja amebaki na uchafu wake, na sisi tutabaki na matatizo tusiporudi kwa Allah tabaraka wa taala.